Habari za wakati huu mtazamaji wa Uhondo TV. Karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Baada ya mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien kutokea Tunisia, afisa habari wa klabu ya Simba Sports ambaye ni Ahmed Ally akijulikana kama semaji la Kafu amekuwa na machache ya kuzungumza. Sasa namna ambavyo ameutazama mchezo, lakini namna ambavyo amelisifia goli la Jean Charles Ahoua ambaye ni kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club, namna ambavyo amezungumzia goli, namna ambavyo goalkeeper wa Simba Sports Club build up transition alivyomwanzishia mpira mlinzi wakati wa Simba Sports Club ambao tunasema kwamba ni center back Che Fondoh Malone na kupiga pinpoint pass au pasi ndefu kwa kiasi kubwa ikakutana na mtukazi Ateba Bodo Chrisni Ateba na kuweza kutuliza kwa Jean Charles Ahoua akatuliza mpira kwenye defreezer na akamwangalia goalkeeper akaweza kuwapatia wekundu wa Msimbazi Simba goli la kwanza na ambalo limewatanguliza na kuisaidia Simba Sports Club kupata ushindi wa pointi 3 na kuwapeleka moja kwa moja kwenye msimamo wa kundi A kuwa katika nafasi ya pili. Msimamo wa kundi timu ambayo inaongoza ni Constantine ambao wana pointi 9, lakini Simba Sports Club na wenyewe wana pointi 9, wanashika nafasi ya pili, na nafasi ya tatu kama kawaida ni Bravos kutokea pale Angola, nafasi ya 4 kama kawaida ni CS Sfaxien. Lakini goli la Jean Charles Ahoua, afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club, amelizungumza kwa kiasi kikubwa. Haya hapa ambayo ameyazungumza kwa Jean Charles Ahoua baada ya kupokea pasi kutoka kwa Che Fondoh Malone kwenda kwa Ateba na kwa Jean Charles Ahoua, miongoni mwa magoli ambao ni bora kwa kiasi kikubwa. Hii ni Uhondo TV.
Tazama ile pinpoint pass ambayo ilitoka kwa Che Malone Fondoh, inapigwa ndefu, imenikumbusha enzi za Pascal Segwawa, ndo alikuwa na pasi za namna hiyo, yani inatoka airport moja inatua airport nyingine, imetua miguuni mwa Leonel Ateba akaichetua chetu, mabeki wa Sfaxien wakapitiliza, anakutana nayo Jean Charles Ahoua anaweka gambani, inatua chini kwenye mguu wake wa kuume, anaachia kombora moja la maana, mnyama anaondoka na alama tatu Tunis. Ni jambo la kujifaharisha kweli kweli.